Chini katika zoezi hili. Ndugu viongozi na ndugu wakufunzi, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022
Mheshimiwa Matar ameyasema hayo alipokuwa akifungua mafunzo ya siku 21 ngazi ya mkoa kwa walimu watakaotoa mafunzo kwa makarani ngazi ya wilaya yaliyofanyika katika ukumbi wa chuo cha Amal Daya Mtambwe.
Waelekeza wakuu wa wilaya ya Chake Chake na mkoani katika usimamizi wa jambo hili, lazima kuwe na umakini wa kutosha. Tuwaache marafiki zetu, tuwaache ndugu zetu, tuwaache jamaa zetu, tupate watu ambao watatusaidia. Naamini kwa uzalendo wao, uadilifu wao, hili wamelifanya. Sina shaka na wao katika eneo la uzalendo.
Mtakwimu mkuu kisiwani Pemba amesema washiriki wa mafunzo hayo walipata mafunzo ya kutosha na hata kufanikiwa kupata mazoezi ya vitendo.
Washiriki walipelekwa uwandani ambako ni field kutambua mipaka ya maeneo ya kuhesabia watu na kukusanya taarifa katika vituo vya kutolea huduma za kijamii na kwenye kaya binafsi. Ili kupima uelewa wa washiriki wa mafunzo, washiriki pia walipewa mitihani mitatu na wote walionyesha umahiri na kufaulu mtihani.
Akizungumza na ITV, mkuu wa wilaya ya Chake Chake Abdallah Rashid Abdallah amesema hakutakuwa na muhali kwa kijana yoyote aliyepewa kazi ya kuhudumu katika zoezi hilo na kutenda mambo yanayoweza kuharibika.
Kwanza tunawaamini sana vijana wetu hawa wataenda kuenda na maadili mema katika shughuli hii ya ukamilishaji wa zoezi hili, lakini itakapotokezea yeyote yule ambaye atakwenda kinyume na utaratibu ambao tumepangiana na majukumu ambayo serikali imejipangia katika zoezi hili, hatutosita kumuondosha katika ngazi yoyote, kwa sababu tunaamini kwamba taifa ni bora kuliko yeye, taifa ni bora kuliko mimi. Kwa hivyo tunasema kwamba taifa kwanza. Kwa hivyo tatizo lote ambalo changamoto itakuja kwa mtumishi yote au kwa mtendaji kazi yote katika sensa hii, hatutosita kuchukulia hatua za kinidhamu kwa kumwajibisha katika nafasi ambayo atakuwa nayo.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.